2:21. Ndio hiyo nasoma.
Na Deuteronomy, yeah.
Au Kumbukumbu la Torati, sorry. 22.
22, 21 to 24.
Na wamtoe nje yule kijana mlangoni pa nyumba ya baba yake, na waume wa mji wake wampige kwa mawe hata afe, kwa vile alivyofanya upumbavu katika Israeli kwa kufanya ukahaba katika nyumba ya baba yake.
Umeelewa kufanya ukahaba. Na huyo mwanamke alikuwa mzinzi, alifumaniwa akifanya ukahaba, uzinzi, ehe.
Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yao.
Aha.
Akifumaniwa mtu mume amelala na mwanamke aliyeolewa na mume, na wafe wote wawili.
We. Lakini hapa wameleta tu mmoja, hawakubeba mwingine. Ehe.
Mtu mume aliyelala na mwanamke na yule mwanamke naye, ndivyo utakavyoondoa uovu katika Israeli.
Ehe.
Pakiwa na kijana aliye mwanamwali amepozwa na mume, na mwanamume akimkuta mjini akalala naye, watoeni nje katika lango la mji ule, mkawapige kwa mawe hata wafe. Yule kijana kwa kuwa hakupiga ukelele, naye yu ndani ya mji. Na yule mume kwa kuwa amemtweza mke wa mwenzake, ndivyo utakavyoondoa uovu katikati ya.
Sasa mwanamwali manake ni bikira ambaye hajachua mwanaume. Alikuwa anatembea mjini akakuta kijana akamkamata, akaenda na akalala na yeye. So wapigwe mawe. Sasa shida ni kwamba aliposhikwa wanasema hakufanya nini? Hakupiga kelele. Alikuwa afanye nini? Apige kelele, lakini kwa sababu amenyamaza na mambo yale yamejulikana, wawawe. Unaona, hizo ndio sheria za watu wa kutofanya nini? Hizo ndio baadhi ya sheria ambazo Musa aliwapea wana wa Israeli, sheria za kutokuamini, yaani za watu wa kutokuamini. Haya, so maana hawa jamaa walitoa kule, so walitoa katika vitabu vya Musa. Tuko pamoja? Wana wa Israeli, Mafarisayo waliuliza kutoka kwa vitabu vya Musa. So washtaki, wanaitwa washtaki. Matthew chapter 5 from 39. Anaginosko kwa kweli ni kusoma maandiko. Matthew 5 from 39.
Lakini ninawaambia,
Usome mpaka 46.
msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushtaki na kuitoa kanzu yako mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, na atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huonyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watosha ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo?
Kwa pamoja. Nafikiri hiyo imeeleweka, hata tumeshaifundishwa asubuhi wale walikuweko. Mmesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako nini na umchukie. Kuchukia hapa inatokana na waliambiwa kuchukia kwa sababu ya hukumu wa mioyo yao. Haleluya. So hiyo ilikuwa inawahusu wana wa Mungu. So 46 anasema so, maana ukimwamini Musa unamwamini nani? Kristo. Haleluya. So unaposoma Musa lazima uone Kristo. Musa aliandika habari za Kristo. Habari za Kristo. Haleluya. So sababu ya Musa kuandika vitabu ilikuwa ni Kristo aonekane ndani yake. Haleluya. Sababu ya Musa kuandika vitabu vyake vitano ni kwa sababu gani? Kristo aonekane ndani yake. Kama Musa hajaandika kitabu hakuna vitabu. So Musa ndio peke yake hakunukuu mahali popote. Musa peke yake ndio hakunukuu kitabu chochote. Vitabu vyote vimedepend kwa vitabu vya Musa. Kitabu cha Exodus hakiwezi kukuwepo kama hakuna kitabu cha Mwanzo.
Kitabu cha Walawi Leviticus hakiwezi kukuweko kama hakuna kitabu cha Kutoka na Mwanzo. So kila kitabu kinategemea kitabu kingine. Manabii wanategemea vitabu vitano vya nani?
Ya Musa.
Vya Musa. Yesu anategemea vitabu vya Musa na manabii na Zaburi, mitume vile vile. Haleluya.
Amen.
Nafikiri imekaa sawa. Imekaa sawa. So vitabu vya Injili vinaenda sambamba na vya Agano la Kale. Vitabu vya Injili inamaanisha kutoka wapi? Kutoka Matthew mpaka Yohana. Vitabu vya Injili vinaenda sambamba na vya Agano la Kale. Vitabu vya Injili vinaenda sambamba na vya Agano la Kale. Vitabu vya Injili vinaenda sambamba na vya Agano la Kale. Vitabu vya Injili vinaenda sambamba na vitabu vya Agano la Kale. Vitabu vya Injili kutoka Matthew mpaka Yohana. Na maelezo ya Musa ndiyo fundisho la Kristo. Maelezo ya Musa ndiyo fundisho la Kristo. Maelezo ya Musa ndiyo fundisho la Kristo. Musa ndiyo mtu wa kwanza kumnena Kristo, kumhubiri Kristo. So maelezo ya Musa ndiyo fundisho la Kristo. Huwezi mfundisha Kristo kama hujaanza kutoka Musa. Maana kama muoni Kristo kwa Musa toka mwanzo, so huwezi fundisha. So maelezo ya Musa ndiyo fundisho la Kristo. Mafarisayo walikuwa wanafundisha nje ya maandiko. Mafarisayo walikuwa wanafundisha nje ya maandiko. Mafarisayo walifundisha nje ya maandiko. Hawakuwa wanaenda ndani ya maandiko, bali walikuwa wanafundisha nje ya maandiko. Walikuwa wanaenda nje ya maandiko. Yesu hakuwahi fundisha sheria. Yesu hakuwahi fundisha sheria. Yesu hakuwahi fundisha sheria. Yesu hakuwahi fundisha sheria. Maandiko yanasema mwayachunguza maandiko. Maandiko kani? Mwanzo mpaka Malaki. Ukisoma maandiko yanasema mwayachunguza maandiko mkidhani kwamba kuna uzima ndani yake, manake ni Genesis mpaka Malaki. Issue sio kuchunguza maandiko. Kuchunguza maandiko ni vyema. Issue haikuwa ni kuchunguza maandiko. Issue ni kwamba walikuwa wanakataa katika fahamu zao kwamba Musa alimnena Kristo. Yesu anaposema mwayachunguza maandiko, issue haikuwa kuchunguza maandiko. Issue ilikuwa kwamba walikuwa wanakataa katika fahamu zao kwamba Musa alimnena Kristo. Ndio sababu kuna Nathanieli akamwambia Filipo, kuja maana tumemuona aliyenenwa na Musa katika maandiko. So ndio Yesu anasema maandiko ndio sababu Yesu mwenyewe anasema kwamba maandiko yalimzungumzia yeye. Maandiko yalizungumzia uzima ambao ni Kristo. Uzima ndiye Kristo, na uzima unapokelewa ndani ya Kristo. Maandiko yalizungumzia uzima, na uzima huo unapokelewa ndani ya Kristo katika kuamini. Ni katika kuamini. Ni katika kuamini, ni katika kuamini, ni katika kuamini, ni katika kuamini, katika kuamini, katika kuamini, katika kuamini, katika kuamini, katika kuamini. So Yesu alikuwa anaeleza ahadi ya Mungu iliyoelezwa na Musa na manabii kwamba ilitimia katika ufufuo wa wafu. Yesu alieleza ahadi ya Mungu iliyoelezwa na Musa na manabii kwamba ilitimia katika ufufuo wa wafu. Manabii walisema ahadi ya uzima ya Mungu. So ndio anasema mungeamini haya mungeniamini. Ukisoma hiyo ni wapi hiyo? Hiyo kuna mahali huwa anasema mwayachunguza maandiko ni John chapter 5.
John 5.
John 5:30. Very good dada. John chapter 5 39 anasemaje hapo? Nataka tukuharakisha, anasemaje? Anasema mwayachunguza maandiko tumeona, alafu mwayachunguza maandiko
Nasema 46
Hebu nisome 24 ya hiyo Matthew 5:24. Amin, amin nawaambia, yeye asikie neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. So ukiamini maneno ya nani? Ya Mungu, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin, amin nawaambia, saa inakuja na nini nini. So anazungumzia kuhusu imani. Alafu ukija hapo juu unasemaje? Penye nilikuwa nataka kusoma ndugu.
hapo kwa hiyo Musa, maana anasema Musa alisema maneno yake 46 ya Yohana 5.
Yeah.
Kwa maana kama mngelimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Yeah. Very good. So tuelewe mstari tuelewe kwamba mistari na milango ziliingizwa baadaye, sio tulifundisha mistari na milango ziliingizwa baadaye, hazikuwepo. So ukisoma Biblia mara mingi epuka kusoma kwa mistari na sura, soma tu kwa pamoja, kwa pamoja. So barua ilikuwa mfululizo mwanzo hadi mwisho, haikuwa na mistari wala hilo milango. So injili ilitoka katika Agano la Kale. Injili ilitoka katika Agano la Kale. Injili kani? Nazungumzia injili ambayo inaleta wokovu ambayo tunaiona katika vitabu vya nyaraka. So fundisho la Agano Jipya limetoka Agano la Kale. Fundisho la Agano Jipya limetoka Agano la Kale. Roho aliwafunulia katika Agano la Kale. Yaani ni mambo ambayo Roho aliwafunulia waandishi katika vitabu vya Agano la Kale. So hapo ndipo nao mitume wamehubiri kutokea. So ukisoma John chapter 5:24, John chapter 5:24 inasema, amin amin nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Alafu 29 ya Yohana 5:29, Yohana 5:29 anasema hivi, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Ufufuo wa uzima na ufufuo wa hukumu. So Yesu anazungumza ahadi ya uzima iliyotimizwa na Yesu katika ufufuo wake. Ufufuo wake. So katika ufufuo wa Yesu kuna uumbaji mpya. Katika ufufuo wa Yesu, ile unafaa ulielewe hivyo. Katika ufufuo wa Yesu Kristo kuna uumbaji mpya. Kuna uumbaji mpya. So kuna kupokea Roho Mtakatifu. Katika ufufuo wa Kristo kuna kupokea Roho Mtakatifu. Katika ufufuo wa Kristo kuna kufanywa wana, kuna kuhesabiwa haki, kuna kusamehewa, kuna kuondolewa dhambi, maneno yale yale. Kuna kuitwa mwana wa Mungu, Kuna kuketishwa, kuna kuketishwa. So kabla ya ufufuo hakuna aliyekuwa ameokoka. Ile unaweza lishika ile usistamili. Kabla ya wokovu hakuna aliyekuwa amefanya nini? So nataka ile ulinukuu, dada, umesikia? Ukifundisha watoto elewe hiyo. Kabla ya wokovu hakuna aliyekuwa amefanya nini? Kabla ya ufufuo wa Kristo hakuna aliyekuwa amefanya nini? Ameokoka. Utaniambia na wanafunzi, je, mitume walikuwa na maisha ya Mungu ndani yao kama kifuli? Hiyo unaweza andika. Mitume walikuwa na maisha ya Yesu ndani yao kama kifuli. Naelewa kifuli si kitu halisi. Kifuli si kitu halisi. Nataka tuharakishe, mtu asiondoke, nataka tuombe. So ndio sababu naharakisha, nataka tuombe. Mitume walikuwa na maisha ya Mungu ndani yao kama kifuli. So kifuli, wewe unaelewa kifuli si halisi. So maanake hata mitume hawakuwa wameokoka. Kusudi la Mungu ni akae ndani ya wanadamu. Kusudi la Mungu ni Mungu akae ndani ya wanadamu. So mbingu sio kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Mbingu si kwa ajili ya Mungu. Tusome John chapter 5 verse 14 mpaka 18. 14 Inasema mpaka 18. Tasoma tu kwa haraka. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akajifanya sawa na Mungu. Amen. So walizidi kukasirika sana na huyo Yesu kumuita Mungu Baba, kumuita Mungu Baba, kumuita Mungu Baba. So uzima wa milele uko katika Kristo Yesu. Uzima wa milele uko katika Kristo kwa kuamini, katika Kristo Yesu kwa kuamini. So tunapokeaje uzima wa milele? Ni katika kumwamini Kristo. Uzima wa milele uko katika Kristo kwa kuamini. Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali ukimwamini tu unapokea uzima. Sio ukiacha tabia mbaya, sio ukiacha tabia mbaya. Hii haina haja haina maana anazungumzia kuacha tabia mbaya. Nimesema uzima wa milele uko katika Kristo Yesu kwa kuamini, ni kwa imani, sio kuacha tabia mbaya. Unajua kuna watu wanakuambia mimi nimeacha pombe, lakini kuacha pombe haina maana umeokoka. Unawezekana hujaokoka na umeacha pombe. So kuacha pombe si imani. Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu bali ukimwamini tu unapokea huo uzima. Sio, so hajasema ukiacha tabia mbaya, bali kuamini. So haya maneno yalitoka katika kitabu Hesabu. Tuende kwa Hesabu. Andika kitabu cha Hesabu 21:1 mpaka 9. Sijui kama utajisomea ama naweza soma kidogo tu. Hesabu 21:1 mpaka 9. Hesabu 21 nasemaje? Hesabu 21:1 mpaka 9.
Na Mkanaani mfalme wa Aradi aliyeketi upande wa Negebu alisikia habari ya kuwa Israeli alikuja kwa njia ya Adharimu.
Ukiendelea kusoma namba 3 nasema Bwana akasikia sauti ya Israeli akamuitikia Wakanaani mikononi mwao, nao wakamharibu wao, wakawaharibu wao na miji yao kabisa, na jina la mahali pale likaitwa Horma. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori, ukaendelea hivyo, inaendelea hivyo mpaka usome mpaka 9. Musa akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti. So ukisoma hapa ni wakati anasema Bwana akamwambia Musa, namba 8 nasoma, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu atakayeumwa aitazamapo ataishi. Manake nyoka wa shaba ilikuwa ni mfano wa ufufuo wa Kristo. Nyoka wa shaba ni mfano, ni picha ya ufufuo wa Kristo. Ni picha. So John chapter 12, tusomee 12. John chapter 12 inasemaje? 32. John chapter 12. John chapter 12 32. Nataka tumalize kwa haraka kabisa.
Nami nikiinuliwa juu ya nchi
Hicho ndio anasema nyoka wa shaba, inue nyoka wa shaba.
nitawavuta wote kwangu.
Anasema namba 12 inasema, nayo siku ya pili yake watu wengine walisikia ya kwamba Yesu anakuja Yerusalemu. Ukiendelea kusoma ndio anakuja wapi? Mimi nasoma. Umesoma?
John 12:32.
Ya ukisoma kwa muktadha utaona mambo mazuri hapo. Na 33 umesoma. So ukianzia 12 ukakuja na huo mtiririko utaona mambo mazuri sana. Soma 33.
33 anasema aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa.
Aliyanena hayo ni mauti gani? So nami nikiinuliwa juu ya inji nitafuta wote kwangu. Nikiinuliwa juu ya inji. Nikiinuliwa juu ya inji ni nini? Ni ufufuo wa Kristo. Ufufuo wa Kristo unaitwa kuinuliwa kwa Kristo. So wewe huwezi ukamuinua Mungu kwa sababu tayari ameinuliwa na Mungu.
Ama huwezi ukamuinua Kristo kwa sababu tayari ameinuliwa na nani? Na Kristo. Narudia, ufufuo wa Kristo ndio unaoitwa kuinuliwa. Haleluya. So anasema nitakapoinuliwa, maana nitakapofufuka ndio nitakapofuta watu wote kwangu. Aliyanena ni mauti gani? Maanake mauti inapozungumziwa ni pamoja na ufufuo wa nani? Sema wa Kristo. So kuinuliwa means to excel, to excel, eh? Ama exalt. Kutukuzwa. Huko ndio kuinuliwa, eh? Ni kutukuzwa. Alikuwa anazungumzia mauti yake na ufufuo wake. Haleluya. Yesu anaposema nitakapoinuliwa juu ya nchi, haina maana atakapoanikwa msalabani. Alikuwa na maana atakapotukuzwa. Alikuwa anazungumzia mauti yake na ufufuo wake pamoja. So jina kuinuliwa sio kuinuliwa juu, haimaanishi nini? Haimaanishi kuinuliwa, kuinua kitu juu, bali inamaanisha kufa na kufufuka kwa Kristo. Jina kuinuliwa ina maana ya kufa na kufufuka kwa Kristo. So anasema nitakapoinuliwa juu, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitafuta wote kwangu. So kuinuliwa maanake ni mauti ya Kristo na ufufuo wake. Hiyo ndio kuinuliwa kwake. So ukisema tunakuinua Yesu, elewa kwamba Yesu alishainuliwa tayari. So unamhubiri, unamuimba Yesu ambaye tayari ameshainuliwa juu. Unajua wakati mwingine tunafahamana inua juu. Watu tunaimbaje, simnisaidie. Yesu inua Yesu, inua Yesu inua. Inua Yesu inua. Nina habari njema. Yesu amekwisha inuliwa na Mungu Baba. Haleluya. Wewe utamuinuaje na wewe tayari umeketishwa pamoja naye? So alipo Kristo wewe uko wapi? So wewe unaweza muinua? Wewe huna uwezo wa kumuinua Kristo. Ameinuliwa na Baba, ameketishwa. So alipo Kristo wewe uko wapi? So kuna wakati mwingine ukishaanza kuelewa hizi funuo, ama ukienda tu kwa watu wa neema, wameelewa mambo haya tayari. Hautawasikia wakiimba wanasema inua Yesu inua. Hakuna siku utawasikia. Maana wanajua kuinuliwa ilikuwa ni ufufuo wa Kristo. Na ufufuo wa Kristo aliyefanya ni nani? Ni Mungu mwenyewe. So Mungu ameshamuinua Kristo, amemfufua, amemketisha katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Haleluya. Tuko pamoja. So tunamwabudu Yesu ambaye tayari amefanya nini? Ameinuliwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa Mungu. So ameketi katika mkono wa kuume wa Baba. Hapa ndiyo alitupata na sisi. Acts chapter 2 tusomee kwa haraka kidogo. Matendo ya Mitume 2:30 mpaka 33. Oh. Tuharakishiwe haraka kidogo please.
Basi kwa kuwa ni nabii,
Ni Matendo ya Mitume 2:30 mpaka 33. Acha hata mimi nifungue mambo ya kuassume hii, alafu inaweza kuwa inasoma kwingine na mimi nasema ndio. 30 mpaka 33 inasemaje?
akijua kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua.
Na sisi sote tu mashahidi wake.
Na basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu
Tunaona kupandishwa, kuinuliwa,
na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia.
Habari za ufufuo wa wafu, anasema ametuketisha. Ni maelezo katika ufufuo wake. Tumeketishwa na yeye. So kutoka katika ufufuo wa Yesu ni kutoka kwa wafu. Yaani kutoka katika ufufuo wa Yesu ni kutoka kwa wafu, ndio kuketishwa katika enzi, sio kuwa katika msalaba. Kutoka katika ufufuo wa Yesu ndio kutoka kwa wafu na ndio kuketishwa katika enzi. Yesu kufufuka ndio kunaitwa kuketishwa katika enzi, kuketishwa katika mamlaka, kuketishwa katika mkono wa kuume wa Baba. So haina maana ni kuwa msalabani, no. So anaposema nami Nikiinuliwa katika nchi, anazungumzia katika ufufuo wa wafu. Yesu anasema nami ni, si tulisoma Yohana, nami nikiinuliwa katika nchi, maana yake nikifanya nini? Anazungumzia katika ufufuo wa wafu. Haleluya. Ni katika ufufuo wa wafu. Si wewe ukisema unamuinua Yesu na Yesu inua Yesu, kwani wewe ndio ulimfufua Yesu? Wewe ndio ulimfufua Yesu wewe? Wewe Yesu ameshainuliwa tayari. Wewe unaabudu Mungu ambaye ameinuliwa. Ni Matendo ya Mitume 5, tusomee Matendo ya Mitume 5:29. Tumeshasomewa? Hiyo hatujasoma. 5:29
Baba Petro na mitume wakajibu wakisema, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
mpaka 31.
Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu,
Alimfufua Yesu, na hiyo ndiyo ahadi ya Mungu imetimizwa.
ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli.
Yeah. So unaona mtu huyo katika ufufuo wa Kristo ndio Mungu amefanya nini? Amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi.
Amemtukuza.
So Yesu ameokoa watu wakati amefanya nini? Amefufuka. Awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote waaminio.
So shahidi lazima anashuhudia pamoja na nani? Na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
So neno alimfufua ndio kumtukuza. Andika neno kumfufua ndio kumtukuza. Neno kumfufua ndio kumtukuza. Wokovu ni kuamini kuwa Yesu alifufuka. Bali na hapo hakuna wokovu. Wokovu ni kuamini kuwa Yesu alifufuka, bali na hapo hakuna wokovu. Hapo ndio kuna kusaliwa kwa kanisa. Kwenye ufufuo wa kanisa, kwenye nini ufufuo wa Kristo ndio kusaliwa kwa kanisa. Hapo ndio kuna kusaliwa kwa kanisa. Hapo ndio kuna uzima. Kwenye ufufuo wa Kristo ndio kuna uzima. Hapo ndio kuna wokovu. Kwenye ufufuo wa Kristo ndio kuna wokovu, ndio kuna uzima, ndio mahali pako ndio kanisa lilisaliwa. Alafu twende John chapter 5, John chapter 5, John chapter 5, John chapter 5, 45 to 47. 45 na 47. Msidhani kwamba mimi nawashtaki kwa Baba, yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemwamini ninyi. Kwa maana kama mungalimwamini Musa, mungeliamini mimi, mungeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? So kuamini maneno ya Musa ni kuamini maneno ya Yesu. Anaposema Musa ndiye anayewashtaki, anazungumzia hali ya mioyo yao. Anaposema Musa ndiye anayewashtaki, manake anazungumzia hali ya mioyo yao. Walikuwa wanayachunguza maandiko, hawataki kutambua kwamba Musa ambaye wanasoma maandiko yake alimnena kuhusu Kristo. Sasa wanafaa umtazame Kristo. Haleluya. So Musa anayewashtaki ni kwa sababu tayari walikuwa wako katika kutokuamini. So kutokuamini Injili tangu mwanzo wao, walikuwa hawaamini Injili tangu mwanzo wao. Musa aliitikia hali ya mioyo yao. Walifanya nini? Walipata sawasawa na mioyo yao. Walipata sawasawa na hali ya mioyo yao. Yaani kuwaelezea mioyo yao kuwa hivyo ndivyo mlivyo. Torati ya Musa ama kile kinaitwa sheria ya Musa. Hiyo sheria ilikuwa inaelezea hali ya mioyo ya wana wa Israeli kwamba hivi ndivyo mlivyo, hivi ndivyo mnavyoonekana, mnavyokaa. So haikuwa sasa Musa anawaambia muwe mkifanya hivi, hapana. Bali Musa alikuwa anawaelezea hali ya mioyo yao vile wanavyotaka wenyewe. So ilikuwa anaelezea hali ya mioyo yao, alikuwa anaelezea hali ya mioyo yao kuwa hivi ndivyo mlivyo, kutokuamini kwa ahadi ya Mungu. So unapoona jina kwa jina, unapoona jina mfano, unapoona Jino kwa jino. Umeshaisoma jino kwa jino? Unapoona jino kwa jino ni maelezo kuhusu mioyo yao. Unapoona Musa anawaambia jino kwa jino, maana ni maelezo kuhusu hali ya mioyo yao. Yaani walifanyiwa sawasawa na jinsi walivyo. Walifanyiwa sawasawa na jinsi walivyo. Ni kama nabii, ukienda kwa nabii, alafu wewe unataka unaenda kwa nabii alafu unaanza kuzungumza. Unajua kuna watu wengine wanaanza kufunua mambo yao wenyewe. Alafu nabii anakuambia sawasawa na vile ambavyo wewe mwenyewe uko tu. Yaani hata si unabii, maana nakuambia sawasawa na vile ambavyo ulivyo, yani vile unavyotaka. Wewe umeshaamua kwamba, nilikuwa nikiambia watu wawili wa ndoa, ukiita wewe mwanandoa akiita mtu awashauri, alafu anasema mimi nimeshaamua hatutakaa na huyu mwanamke, nimeshaamua sitakaa na huyu ndugu. Kwa nini ulimuita mshauri wakati tayari umeshaamua? Unafaa kuita mshauri ni kwamba uko empty, uko tayari kupokea maneno ya mshauri na kuendelea kwa yale maneno. Haleluya. Lakini unahitaji mtu awashauri alafu unasema umeshaamua tayari. So haina haja. So mshauri atafanyaje?